Dogo. Oya. Toka babu.
Sleepless Beats.
Oya. Vipi? Wewe unakuwaje?
Safi. Ah, brother Jitu, karibu.
Kama kawaida. Unyama.
Karibu ndani.
Sasa sikia. Kwa nimepewa maelekezo. Blaza akasema utembee.
Nitembee? Yaani natembea wapi?
Unaondoka babu. Hivi vipi wewe? Blaza akasema utembee.
Sasa mbona kama sikuelewi?
Nimepewa maagizo babu, sikia. Mimi nime
Bro, vipi? Mbona kama sikuelewi bro? Hebu acha utani.
Oya kaka akasema utembee, sikia. Oya mimi nimepewa maagizo. Kama hayo tu nataka ujue, mpigie blaza.
Sasa bro, nasemaje lakini mimi ndo nimenikaribisha bro.
Kama una simu mpigie babu. Vipi wewe?
Bro, hebu acha utani bana.
Ah, oya sikia, acha kuzingua. Mimi nimepewa maelekezo utoke, sikia. Tika nielekeze. Kasema utembee blaza, sikia. Kasema utembee, basi utembee babu, vipi babu wewe? Tembea hii.
Unajua nini jamaa?
Niambie.
Hapo majuzi kati nimerudi nyumbani pale.
Ndio.
Yaani ile narudi tu hivi nakuta dogo hayupo, si unaelewa? Sasa mimi sijaelewa yule dogo atakuwa kaenda wapi? Kwa sababu imepita kama siku mbili hivi, yani dogo haonekani pale mazingira nyumbani, harudi wala nini.
Ah, sikia sasa kaka. Yule dogo nilimtoa pale.
Sasa mwanangu ulizingua sana ni kwa maamuzi uliyofanya peke yako bila kunishirikisha mimi. Alafu kiangalia ni kwenye nyumba yangu. Ulizingua, yani mimi dogo lazima nitamtafuta mpaka nimpate yani.
Kuzingua sawa, mimi nimezingua, lakini iko hivi. Hebu huwa unaangalia maisha, maisha yamebadilika kaka, maisha yamechange. Sema wewe umesema hapo nimezingua na unataka yule dogo umrudishe.
Ndio.
Wewe fresh umrudishe, lakini elewa kwamba akirudi nipo. Sawa?
Sema unazingua mwanangu. Hivi bwana dogo ana nini?
Akirudi mimi namtimua. Kwa sababu gani?
Dogo ana nini?
Sikia, tafuta hata mtu ambaye kidogo unamjua, unafanya naye, tunaishi naye pale, mimi sikatai, lakini yule dogo aisee,
Ah, hivi unasikia? Basi fresh mwanangu. Mimi ngoja mimi niondoke mwanangu.
fresh mwanangu, baridi yenyewe.
Umeshazingua mwanangu. Ah, vipi bros?
Safi, mambo yanaendaje kaka?
Ah, unyama samani.
Oti bila samani
Ah, hivi kuna dogo nikaa namuulizia hapa. Dogo fulani kama ushai kumuona jamaa fulani hivi huyu hapa picha yake.
ya unamtafuta?
Eh, vipi ushai kumuona?
Ah, hapana bro, kuhusu udogo mimi sijai kumuona hata machoni.
Unajua kumuona?
Aya, sijai kumuona.
Ah, fresh basi wewe kama kitokea umemuona, basi chukua namba yangu utanipigia basi.
Eh,
Samani lakini.
haina shida, haina shida. Bila samani.
06 au utanikuandikia tu itakuwa fresh.
06. Ya.
Ah, sasa fresh basi mwanangu.
Ah, dua mzee, bila shaka.
Poa poa.
Ah, blaza samani. Samani kama utojali.
Bila samani.
Ya, shida ni labda unaweza kuwa kuna tatizo labda ukasema.
Ah, hamna hamna.
Ya, ya, basi ina noma, tumshukuru Mungu.
Yaani kuwa na amani kabisa. Eh. Ah, poa poa.
Haya, poa.
Eh bwana, vipi bosi?
Ah, shwari kabisa.
Maisha yanaendaje?
Maisha poa.
Ndio.
Kama unavyoniona hivi, kuna vitu nilikuwa navifuatilia hapa. Kuna ajali zinatokea nyingi nyingi zinanifanya hadi naogopa kusafiri siku hizi.
Ah, kweli aisee, ajali zinatokea sana Ah, aisee, poa kabisa.
Ndio maana nakaa tu nyumbani. Vipi lakini? Na siku mbili sijakuona.
Ah, siku mbili hizi nilikuwa nipo kwa blaza kule.
Vipi, ulienda kufuatilia mchongo gani kule?
Ah, kuna mchongo mmoja nikanafanya ule tuliongea juzi kati ule, unakumbuka ule usiku?
Eh, sawa.
Ah, ule mchongo mimi nimeukamilisha bana.
Sasa ilikuwaje?
Ah, Yule dogo mimi si nimemtimua bana.
Umemtimua?
Yule dogo alikuwa kwa blaza.
Ah, yes.
Aise nimemtimua.
Sasa ikawaje?
Kwa sababu gani yule dogo akawa kuna baadhi ya mambo mimi nashindwa kufanya kwa sababu yake, unaona?
Yeah.
Kuna baadhi ya michakato mimi nafanyaga na yule blaza, unaona?
Yeah.
Sasa kuna namna yani, unaona?
Na yule dogo anajifanya king'ang'anizi, anataka akae naye.
Na yule dogo sio king'ang'anizi, yule ni mwizi.
Sasa sikia nikwambia, kama umeshamtimua yule pale, najua mambo yataenda, lakini sijui ataboeka, atachukia yule dogo.
Hawezi kuchukia kwa sababu gani? Si hatuwezi kukaa na mwizi, unaona? Kijiji chetu hii hatutaki mwizi, unaona?
Yeah, kweli.
Alafu nasikia alishawahi kupotezana na kakake. Vipi kaka, mbona sikuelewi vipi?
No, ondoa shaka, niko vizuri kabisa.
Sawa sawa.
Oh, basi sawa, sikia sasa. Tuachana mambo mengi. Hebu mtafute yule dogo, kuna mchongo nimepata mzuri sana.
Sawa sawa.
Tutapata hela ya kula, hela ya maji tutapata.
Kuna mchongo imekaa sawa.
Imekaa sawa. Achana na ule mchongo mwingine. Huu ni mwingine.
Sawa, sasa ngoja niondoke bosi.
Ya, fanya vizuri, fanya Nipigie simu.
Basi ngoja nimtafute. Sawa, ngoja nimtafute.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Poa, vipi hapo? Fresh kama kawa, kama kawa. Poa, kuna dogo nikawa namtafuta hapa mshikaji fulani hivi picha yake hapa vipi? Ushawahi kumuona?
Wapi huyo?
Huyu dogo.
Ngoja tumcheki.
Huyu chali.
Ushawahi kumuona?
Wangu sijawahi kumuona.
Huyu ndo namuona leo. Sijawahi kumuona
kwanza.
Poa, hapo vipi? Hujawahi kumuona?
Huyu bado bado. Bado kabisa.
Sasa fresh basi wanangu.
Haina shida.
Poa poa. Poa. Poa.
Yeah. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Upweke wa maisha yangu ndo unauona ona sasa, mimi na huku nako magumu yamezidi, kila mtu ananing'ong'a, wengine wanifukuza, ninakosa gani? Kila naposhika pashikiki, kila napogusa pamoto tu, kila naimwamini aminiki, wengine ndo kabisa wataka kuniua. Mbona baba mama, mimi siwaoni ndugu zangu, ona kaka dada, mimi sina rafiki zangu, upweke huo. Haya, misikati tamaa, ipo siku tatoboa. Aya, misikati tamaa, one day tatoboa. Aya, misikati tamaa, ipo siku tatoboa. Aya, misikati tamaa, one day tatoboa. Aya, misikati tamaa, ipo siku tatoboa. Aya, misikati tamaa, one day tatoboa. Aya, misikati tamaa, ipo siku tatoboa. Aya, misikati tamaa, one day tatoboa. Aya, misikati tamaa, ipo siku tatoboa. Aya, misikati tamaa, one day tatoboa.
Vipi bana bosi? Maisha yanaendaje?
Mambo ni poa.
Aisee, naona leo tumekukuta ofisini.
Mungu ni mwema bana. Leo nilikuja hapa kidogo.
Tazama tazama mazingira.
Mbona yule kijana wako mmoja simuoni yule kijana mmoja yule?
Yule karudi mkoani.
Ah, karudi mkoani.
Mjini pamemshinda hapa, akaamua aondoke.
Aha.
Si unajua tena watu wa kule waogaoga magari magari kupishana nayo nini inakuwa changamoto.
Ndio. Ni kweli.
Vipi lakini mambo yanaenda?
Ah, si poa. Mambo yanaenda kabisa ishara.
Naona mapema sana.
Sasa ule mpango wa jana nilikwambia nitakuja na ndugu yangu hapa.
Wewe na
Sasa nahisi mambo yatakaa poa.
ya Mr. Gilbert.
Ewa.
Ndio.
Kijana vipi? Mbona unapotea sana?
Ah, safi kabisa. Hamna.
Shida nini?
Kijana mpotevu.
Hamna bwana, unajua nikaa nipo kwenye harakati za kumtafuta yule ndugu yangu wa pale ambao jamaa alimtimua hapa.
Alafu inaonekana issue kama imekugusa.
Kwa
Tatizo nini?
imenigusa sana, unajua yule yani nishamchukulia kama ndugu yangu.
Angalia, inawezekana ikakuharibia system ya maisha au nadanganya?
Hapana, hapana.
Kweli.
Vitu vidogo vinaweza vikakuharibia system ya maisha.
Yaani kitu chochote ambacho kinaweza kikakupindua kimaisha, sio kile kikubwa, ni kidogo you know?
Yeah. Kidogo sana. Kwa hiyo kijana, hebu jaribu kufocus kwa ajili ya mambo yako, usifocus kwa ajili ya mambo ya mtu.
Naam.
Mfano mimi naanza kufocus kwa ajili ya mambo ya mtu mwingine, si nimepoteza mambo.
Nilimwambia juzi, nilimwambia hebu jaribu kufanya mambo yako, yule sio ndugu yako.
Yeah. Alafu hebu mimi nitaka kujua kidogo, yule bwana ni nani? Maana kama vile anataka kubadilisha, haukuwa hivyo?
Yule bwana ni kama ndugu yangu kwa jinsi nilivyompokea pale na jinsi nilivyoishi naye bwana. Kwa hiyo yani yule jamaa kumfukuza yule jamaa kidogo yani imeniumiza sana kwenye moyo wangu.
Hivi kwani wewe unahusika naye vipi?
Naam.
Hebu tujaribu kutuambia undani zaidi, huenda kuna kitu zaidi ya hichi.
Ah, unajua bana, yani kwa yule jinsi alivyoniambia, jina lake anaitwa Boniface. Ametoka mkoa wa Manyara hapo, alisema kwamba blaza yake wamepotezana, si unaelewa tena.
Ngoja, anaitwa Boniface, ametokea Manyara.
Boniface. Yes, ametokea Manyara hapo. Ndio, mkoa wa Manyara hapo bwana, kwa hiyo wamepotezana na wazazi wake na blaza yake.
Unajua hichi kitu kama kuna jambo nataka kuwa na wasiwasi nalo, ila hili ni la kwangu binafsi.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Boniface, anatokea Manyara.
Boniface ndio. Mkoa wa Manyara bwana.
Sasa mimi kuna swala nilikuwa nataka tuliweke sawa.
Ndio. Ndio.
Mimi kuna ndugu yangu nilipotezana naye muda mrefu sana.
Ndio.
Sina uhakika kama ni yule, ila nilitaka tujaribu kumtafuta tumpate. Mimi nitamuuliza vitu kadhaa na kadhaa, basi kwa sababu ni miaka mingi, miaka mingi.
Anaitwa nani kwani? Anaitwa nani?
Mimi siko peke yangu.
Kwa jina anaitwa nani vile?
Anaitwa Boniface.
Sasa basi ingekuwa vizuri tungemtafuta au
Na mbona
Nilimwacha akiwa mdogo
vipi?
ilikuwa vizuri tumtafute kwa
sana,
Tungemtafuta.
sababu gani? Hata yule naye niliyomfukuza juzi anaitwa Boniface.
lakini ni swala la kimya.
Naam.
Siwezi kuwa na ndugu yangu kachoka vile, ila twendeni kwanza nijaribu kupata kidogo fununu, ila usimwambie mtu yoyote,
Aha. Aha. Unasikia bosi?
Sawa basi.
itaniaibisha, itaniaibisha.
Naam. Sawa, sorry bosi, samahani. Unajua nini? Waswahili wanasemaga undugu haufi ila urafiki ndio unapoteaga.
Sawa,
Sasa hebu jaribu kumtafuta. Huenda hebu tujaribu kumtafuta.
jambo zuri Bwana Gilbert.
Sawa. Naam.
Naam.
Basi twende nimtafute, twende tumtafute kwa pamoja ili tujue tunafanya. Mimi
Aha.
Ah, sawa sawa.
naachilia mambo yangu yote.
Ah, sawa.
Sawa.
Twende tumtafute.
Sawa.
Basi ishara bosi.
Sawa, tuondoke.
Sawa.
Naam, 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 naam. Hapo hapo vipi?
Sawa boss. Sawa boss, vipi?
Shwari kama kawa.
Kama kawa boss.
Sasa nataka tufikishe pale nyumbani bei gani?
Ah, buku jelo boss wangu.
Buku jelo mpaka pale home.
Buku jelo.
Okay, basi unatupeleka.
Sawa.
Sawa, twendeni. Au tangulia, tangulia, tangulia. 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 Tufikishe pale nyumbani.
Poa.
Sawa.
Upweke wa maisha yangu ndo unauona ona sasa, mimi na huku nako magumu yamezidi, kila mtu ananing'ong'a, wengine wanifukuza, ninakosa gani? Kila naposhika pashikiki, kila napogusa